Yes, karibu sana shabiki wa Chelsea Tanzania, shabiki wa Chelsea Afrika Mashariki, shabiki wa Chelsea duniani kote. Hapa tunakupa habari zote zinazohusiana na Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Sasa ili uweze kupata habari za Chelsea, wewe shabiki wa Chelsea, make sure kwamba una subscribe channel ya Darajani 1905 ili uweze kupata habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Lakini pia hakikisha unagonga kialama cha kengele kitakachokufahamisha kwamba kuna habari mpya ambayo imeingia kutoka Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Lakini pia hakikisha una share na wenzako duniani kote ili waweze kupata habari za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili, maana kuna mashabiki wengi sana wa Chelsea ambao wanatamani kupata habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili lakini hawapati. Kwa hivyo ni vema ukashare nao. Lakini pia hakikisha unatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Sisi tunatumia Darajani 1905. Sisi tunakupatia habari zote zinazohusiana na Chelsea. Sasa kama wewe ni shabiki wa Chelsea kindaki ndaki, hakikisha kwamba unatufuatilia, lakini pia hakikisha una subscribe channel ya Darajani 1905 ili uweze kupata habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Mimi naitwa Hosea kutoka Darajani 1905. Karibu sana. Sasa sote tunafahamu kwamba sisi Chelsea ni mabingwa wa UEFA Champions League kwa msimu wa mwaka 2020-2021. Sisi ni mabingwa wa UEFA Champions League, na ukiachana ubingwa ambao tumeunyakua, moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana hivi sasa ni King Kante, N'Golo Kante, ambao watu wengi sana hawamfahamu ametokea wapi na vitu kama hivyo. Sasa sisi Darajani 1905, kwa sababu tunakupenda wewe shabiki wa Chelsea, tunakupa habari zote za Chelsea. Sasa leo nimekuletea historia ya N'Golo Kante, alitokea vipi, ameanzia wapi na alitoka wapi. Karibu sana. Mimi naitwa Hosea kutoka Darajani. Sasa N'Golo Kante alizaliwa Machi 29 mwaka 1991 huko Paris, Ufaransa. Wazazi wake walikuwa wahamiaji kutoka Mali, ambapo walikuwa wanatafuta utajiri kutoka nchi za Ulaya miaka 1980. Kante aliachwa na baba yake tangu akiwa na umri wa miaka 11. Baada ya kifo cha baba yake, alikaa tu na mama yake. Kante akiwa mdogo alijua thamani ya kufanya kazi kwa bidii maishani. Kila siku yeye hujaribu kupunguza mzigo kwa familia. N'Golo Kante ni mzaliwa wa kwanza kutoka familia ya bibi na bwana Kante. Kante alikulia huko Rueil-Malmaison, eneo dogo huko Paris, Ufaransa. Kante akiwa bado mdogo alikuwa akiokota takataka ili kuweza kuisaidia familia. Alitembea umbali mrefu kutoka mashariki mwa Paris kukusanya takataka huku na huku na kuweza kuziuza kwenye kampuni ya kuchakata. Kante aligundua kuwa ni wazi kazi yake haiwezi kukidhi mahitaji ya familia. Wakati huo alikuwa na ndoto kubwa za kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kuikomboa familia yake. Maisha yake ya kimaskini yalimfanya Kante awe tayari kufanya kazi kwa bidii zaidi ya kutazama mpira wa miguu. Baadaye N'Golo Kante alitamani kuwa mchezaji wa mpira wa miguu, wakati huo kukiwa na vilabu vingi vya vijana vilivyozunguka eneo lao. Hadi kufikia kombe la dunia 2018 ndipo alipoandika historia yake. Kante alianza kujifunza mpira wa miguu wakati huo timu ya taifa ya Ufaransa ilivyokuwa ikifanya vizuri, huku ikiwa imesheheni nyota wahamiaji asilimia kubwa kama Zinedine Zidane, Zizou, Lilian Thuram, Patrick Vieira na Nicolas Anelka. Na kupitia mafundi hawa Ufaransa iliweza kushinda taji la ubingwa wa dunia, jambo ambalo lilimpa faraja N'Golo Kante kujua kwamba wahamiaji wanaweza kufanya kitu. N'Golo Kante alijifunza mpira wa miguu mwaka 1998 mara tu baada ya kombe la dunia mwaka 98. Kante ambaye alikuwa bado na umri wa miaka 8 alikuwa na ndoto za kuwa mchezaji wa mpira. Alijiunga na JS Seuran katika vitongoji vya magharibi mwa mji wa Paris. Baada ya kuingia kwenye chuo hicho, Kante alikuwa mchezaji maarufu katika timu, lakini kulikuwa na watu wengi waliokuwa wakitilia shaka uwezo wake kwa sababu ya kimo chake kidogo. Alikaa huko kwa miaka 10 na kwa mujibu wa msimamizi wake msaidizi Pierre Ville, hakuwa kwenye rada za timu kubwa kwa sababu ya kimo chake. Basi mwaka 2010 alijiunga na Boulogne ya huko Ufaransa. Alichezea mpaka mwaka 2013. Baada ya hapo akajiunga na Caen ya ligi 2 kwa uhamisho wa bure na baadaye wakafanikiwa kupanda ligi 1. Na mwaka 2015 alijiunga na kikosi cha Leicester City cha nchini Uingereza kwa thamani ya pauni milioni 5.6. Mwaka wa kwanza akiwa na kikosi cha Leicester City alifanikiwa kunyanyua makwapa kwa kunyakua taji la ligi kuu nchini Uingereza.
Alitajwa kama mchezaji bora wa kikosi cha Leicester City katika msimu wake wa kwanza. Mwaka uliofuata alijiunga na kikosi cha Chelsea kwa ada ya pauni milioni 32 na kushinda taji la ligi kuu ya nchini Uingereza kwa mara nyingine na kumfanya kuwa mchezaji wa kwanza nje ya Uingereza kushinda mataji ya ligi ya Uingereza back to back na vilabu viwili tofauti tangu Eric Cantona kufanya hivyo mnamo mwaka 1992 na mwaka 1993. Akiwa darajani, N'Golo Kante alishinda pia tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa PFA na tuzo ya mwanasoka bora wa mwaka. Msimu wake wa pili alifanikiwa kushinda taji la FA, msimu wa tatu akafanikiwa kuchukua UEFA Europa League na msimu wa tano akachukua UEFA Champions League. Mpaka sasa N'Golo Kante ametoa EPL mara mbili, kombe la dunia, taji la FA, UEFA Europa League pamoja na UEFA Champions League. Ametoa mataji hayo ndani ya miaka mitano ya mwisho na ndani ya makocha watano tofauti. Jina lake la N'Golo wazazi wake walimpatia kutokana na mfalme wa zamani wa mji wa Bamana Empire ama Segu Empire uliopo nchini Mali. Nje ya mpira wa miguu, yeye ni mpenzi wa tenesi na mchezaji pia. Anasema wachezaji aliokuwa akiwakubali wakati anakuwa ni Ronaldinho Gaucho kutoka Brazil, Ronaldo Nazario de Lima kutoka Brazil na mwamba gwiji kutoka nchini Argentina, Diego Armando Maradona. Huyu ndo N'Golo Kante, the King Kante ama Happiness Man. Habari za Chelsea zote unazipata hapa. Cha msingi hakikisha kwamba una subscribe channel ya Darajani 1905. Habari zote za Chelsea za lugha adhimu ya Kiswahili unazipata hapa, lakini hakikisha pia unatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, tunatumia Darajani 1905 au vipi? Mimi naitwa Hosea kutoka Darajani 1905. Asante, hasta la vista.